Vipi, mbona napiga kelele usiku wote huu? Kuna tatizo?
Hamna tatizo lolote.
Mbona ulikuwa ukipiga kelele na ulikuwa usingizini? Kuna kitu unanificha?
Hapana, sikufichi kitu dada. Ni ndoto tu. Nimeota ndoto ya kutisha sana. Nimeota nilikuwa nakimbizwa msituni na aliokuwa ananikimbiza ni mtoto. Baada ya kukimbia muda mrefu, nikawa nimejipumzisha sehemu, yule mtoto akatokea mbele, akanichoma kisu cha tumbo.
Wewe na hiyo ni ndoto tu. Alafu huyo mtoto kakujia ndotoni. Na hicho kisu angekuchoma kweli, si ungekufa wewe? Hebu acha uoga tulale. Sawa. Lala.
Huku ndo mtaani kwetu, karibu mtaani kwetu, huku ndo mtaani kwetu, wewe wakishua njoeni kwetu. Huku mtaani kwetu uchawi umeenea, kuna mauzauza mwenyewe utajionea.
Na kuonya kwa mara ya mwisho, usifuatilie mambo yasiyokuhusu.
We ni nani? Na mbona unaongea mambo yasiyoeleweka? Hebu nyosha basi maneno yako ili nikuelewe. Alafu kumbuka, mtu mzima atishiwi nyau.
Narudia kwa mara ya mwisho, usifuatilie mambo yasiyokuhusu, la sivyo kitakachokukuta utaijutia nafsi yako.
Haya mambo gani? Mambo haya ni ya kibinadamu au ya kijini? Nitajua tu.
Huku ndo mtaani kwetu, karibu mtaani kwetu, huku ndo mtaani kwetu, wewe wakishua njoeni kwetu.
Mbona Star leo anachelewa sana kurudi nyumbani, tatizo nini? Ni kipi ambacho kimemkuta? Au ndo anazurura zurura tu mitaani na wenzake? Maana hata si kawaida yake.
Kwani kuna nini? Mbona tunakimbia pasipo sababu za msingi?
Njoo.
Usiogope, hiki ni kitu halisia na wala hauoti. Kuna mgeni atakuja nyumbani kwenu. Chonde chonde, usimsaidie, usithubutu kumsaidia, na endapo ukimsaidia utajuana wewe na Mungu wako.
Kwani wewe ni nani? Na unamaanisha nini kuzungumza hivyo?
Wewe unaongea na nani?
Eh?
Au umekuwa chizi siku hizi?
Amna, tuondoke.
Huku mtaani kwetu uchawi umeenea, kuna mauzauza mwenyewe utajionea. Oh, mtaani kwetu kuna vingi vibweka, wachawi mpaka watoto usije ukabisha. Mauzauza ndoto mbaya utaota, yani hujakosea lakini atakutesa.
Shikamoo dada.
Marahaba. Vipi? Mbona leo umechelewa sana kurudi shule? Ulikuwa wapi? Na mbona unahema sana, tatizo ni?
Shuleni tulikuwa na masomo ya ziada.
Masomo ya ziada? Kwa hiyo masomo ya ziada ndio yanakufanya wewe utoke na jasho na kuhema kama hivyo?
Unajua dada, wakati narudi shuleni niliona muda umekwenda sana. Kwa hiyo nikaamua nikimbie ili niwahi kurudi nyumbani.
Yaani wewe. Haya, nenda chakula na huko ndani kimepoa sana.
Sawa.
Dada, mimi ndo naondoka.
Mbona mapema sana?
Inanilazimu niende mapema kwa sababu ninakoenda ni mbali.
We naye ungesubiri hata tufike ule.
Asante. Pia nashukuru sana kwa ukarimu wako kwa kipindi chote tulichokuwa tunaishi hapa.
Hata usijali, sema kwa makini uendapo, sawa?
Haya, nashukuru.
Haya, Mungu akutangulie.
Wanangu, mimi nimewaita hapa nyumbani tuweze kuongea mawili matatu. Unajua sisi ni vijana, tuna muda mwingi sana wa kutafuta pesa, na tulitambua kwamba maisha ni kama karata, ukianunua ni sawa, lakini kuna baadaye anaweza kufunga. Tukiukata mshipa wa aibu na kila mtu akashika deli akapita kila chocho, tutatoboa. Kila mtu toka akaamua auze labda sijui mandazi au sambusa, alafu ikifika jioni tunakaa chini tunaangalia tumepata shilingi ngapi, na ikiwezekana tunacheza hata mchezo. Hapo ndo kutoboa. Sababu wanasema hata mbuyu ulianza kama mchicha. Ndio maana leo kuna mabakresa, kuna kina nani hao. Ni hivyo hivyo ndugu yangu. Si unaonaje mawazo?
Hilo wazo lako lipo sawa. Unajua vijana wengi tunafeli kwa sababu tunachagua kazi. Na kwenye haya maisha ukichagua kazi unafeli. Mimi nimelipitisha, sasa sijajua mwenzangu Star.
Star. Star. Star. Eh. Yaani mwanangu, sisi tunaongea, we haupo kabisa na sisi. Yaani ukisikia kwamba uko naye mtu kimwili, lakini kiroho haupo naye, ndio hivi. Alafu sasa huyu sio kiroho. Huyu ni kifikra.
Kwani mnakuwa mnazungumza kuhusu nini? Samahani ndugu zangu. Ni kweli nilikuwa na wazo. Lakini nilichokuwa nakiwaza hapa ni tatizo. Tena sio tatizo dogo, ni bonge la tatizo yani.
Vipi? Umemtia mwanamke ujauzito ni?
Mara mia ningempa mwanamke ujauzito. Najua ningeacha shule nikaishi naye nyumbani na ile mimba nikaelea. Tatizo lenyewe liko hivi.
Kwani kuna nini? Mbona tunakimbia pasipo sababu za msingi?
Njoo.
Usiogope, hiki ni kitu halisia na wala hauoti. Kuna mgeni atakuja nyumbani kwenu. Chonde chonde, usimsaidie, usithubutu kumsaidia, na endapo ukimsaidia Utajuana wewe na Mungu wako.
Kwani wewe ni nani? Na unamaanisha nini kuzungumza hivyo?
Wewe unaongea na nani?
Eh?
Au umekuwa chizi siku hizi?
Amna, tuondoke.
Yaani tena ukisikia mapicha picha ndio ya Kihindi. Wangu sisi hawa mbona yaongea wewe? Kwa tunaona kwenye TV. Afu leti wewe uje uone live. Una upako gani?
Unajua mimi naambia kitu cha maana, lakini naona kama vile mnaletea ujinga. Wacha mimi niondoke bwana.
Bwana wewe.
Wacha niondoke.
Wewe unatuchanganya sisi. Sio kama tunaona kwenye TV, alafu kuja kutuambia tumeona live. Wewe nani? Wewe Yesu. Una roho gani wewe? Roho Mtakatifu gani?
Oh, mkubwa.
Ah, aende zake bwana.
Hai bwana. Mimi naongea mambo ya biashara hapa ndio mambo ya movie.
Wewe sikia tu.
Wewe tungecheka saa ngapi ndugu yangu?
Ah.
Huku ndo mtaani kwetu, karibu mtaani kwetu. Huku ndo mtaani kwetu, wewe wakishua njoeni kwetu. Huku ndo mtaani,
Mke wangu,
Be mume wangu.
hivi vindizi ulivyovifanya vimekuwa vitamu sana. Uliwahi kukaa Moshi?
Hapana, ni ufundi tu.
Ndio maana nakupenda mke wangu. Lakini sisi tunakula hapa, Doli hayupo. Yuko wapi?
Doli yuko ndani. Kasema anakuja.
Aha. Haya, asante. Leo umeandaa. Halo.
Mzee shikamoo.
Marhaba, hali yako bwana?
Kwema baba, baba nikupe habari leo.
Ehe.
Waga unamtunza tunza mwanao, leo nimemuona na kijana. Hey. Wameshikana mikono kwa macho yangu mawili na waona hivi.
Unasema?
Amini nakwambia, kwa heri.
We Doli,
Abe baba.
leo ulikuwa na kijana gani?
Leo sijakuwa na kijana yoyote.
Una hakika na unachokisema?
Ndio baba.
Kwani akiwa na kijana kuna tatizo?
Mke wangu, hakuna shida, isipokuwa kuna tetesi ambazo nimezisikia sikia, nikaona ni bora nimuulize ili lisifanye sisi tushindwe kula au kuwa na amani. Tuendelee kula. Doli, kula mwanangu,
Sawa baba.
kula, sisi tulitangulia.
Nakuja.
We kijana.
huku mtaani kwetu uchawi umeenea, kuna mauzauza mwenyewe utajionea. Oh, mtaani kwetu kuna vingi vibweka, wachawi mpaka watu.
Nakuja.
Kijana, we kijana, fungua mlango. We kijana,
Samahani mama. Najua ni dai lako ya kodi ya miezi 4. Lakini kwa sasa sina. Ila nakuahidi nikipata nitakupa.
sikiliza nikwambie, hii nyumba hujachangia bati wala mifuko ya simenti. Sasa ifikapo kesho, kama hujatoa kodi yangu, naomba uhame humu ndani.
Mama,
Wenyewe.
Nakuja. Ah! Ah! Nai. Wow. Karibu. Dada. Dada. Dada Maimamu. Kuna ugeni.
Karibu mwanangu.
Karibu.
Marahaba, karibu.
Karibu. Karibu sana. Karibu. Ah.
Nilimwambia rafiki yenu yule mgeni atakaye kuja asimpokee, lakini kawa mkaidi. Kamwambieni nitakachomfanya ni juu yake.
wewe ni nani? Na kwa nini unatuambia maneno kama hayo? Hayakona, najua kabisa sisi ni wakubwa zako tuliokuzidi umri. Oya. Huyu nahisi hajafundishwa na wazazi. Ngoja nimfundishe.
Huku mtani kwetu uchawi umeenea, kuna mauzauza mwenyewe utajionea.
Bora kaka umekuja.
Okay, ni kweli nimekuja, lakini mbona bora hata kaka umekuja, kwani kuna tatizo?
Tatizo lipo.
Tatizo gani mdogo wangu?
Mimi kuna mtu nampenda, lakini yeye hajiongezi hata kunitongoza. Sijui unanishaurije hapo kaka.
Mdogo wangu bana. Sasa mdogo wangu, ina maana umeacha masomo umeanza kupenda wanaume. Alafu eti kabisa unaniambia kuna mtu unampenda. Nisikize nikwambie. Wewe kwa umri huo uliokuwa nao kwa sasa, haupaswi kuwa na mahusiano yoyote yale. Hupaswi kuumiza kichwa kwa sababu ya mwanaume. Yaani wewe unatakiwa uwaze masomo tu na sio kitu kingine. Ukisoma, elimu ndio mwanaume wako. Hivi hauoni hata huko Wanawake ambao wanahangaika, unakuta mwanamke labda hajaolewa, lakini kama anafanya kazi yake hawezi kuwaza mwanaume. Kwa hiyo tu labda mimi nikwambie kitu kimoja, mapenzi sio kitu kizuri, alafu mapenzi huwa yanaua. Kwa hiyo concentrate na masomo na sio wanaume. Mwanaume atakuja kwa muda mwafaka na atakuwa ndo mwanaume sahihi, ila sio wewe utoke hapo eti ukamtongoza mwanaume umuoneshe hisia zote ya kwamba unampenda. Hiyo haitakusaidia chochote. Mwanaume anayekupenda atakuja yeye mwenyewe na wewe ndo atakuwa mtu sahihi kwako. Kwa hiyo mdogo wangu, naomba concentrate na masomo tu. Naomba akili yako iwekeze kwenye masomo na sio kitu kingine.
Basi sawa kaka, nimekuelewa.
Furahi kwa kunielewa.
Ni mama huyo. Sijui ni ndoto. Kumbe sio ndoto.
Huku mtani kwetu uchawi umeenea, kuna mauzauza mwenyewe utajionea. Oh, mtani kwetu kuna vingi vibweka, wachawi mpaka watoto usije ukabisha. Mauzauza ndoto mbaya utaota, yani hujakosea lakini atakutesa. Huku ndo mtaani kwetu, karibu mtaani kwetu, huku ndo mtaani.
We kijana. We kijana.
Mimi?
Habari yako?
Salama, shikamoo.
Marhaba. Unajishughulisha na nini?
Hapana, mimi sina kazi. Nipo tu mtaani hapa.
Na kijana wangu namtafutia mtu wa ulinzi, kila atakapotembea awe na huyo mtu. Kama utakuwa tayari, basi tutafanya mkataba.
Kwenye swala hilo mimi niko tayari, kwa sababu hata mimi mwenyewe sina kazi, nipo tu mitaani. Kwa hiyo kama hiyo fursa imejitokeza, mimi niko tayari kuifanya.
Sawa sawa. Sasa basi tuonane asubuhi stendi pale, au una simu?
Hapana, mimi simu sina. Ila hata hapo stendi uliposema tuonane, kidogo itakuwa changamoto, kwa sababu pale stendi mchangamano wa watu ni wengi. Mimi ushauri wangu nilikuwa naomba tukutane transformer pale. Nitakungojea chini ya mwembe saa 1 kamili asubuhi.
Sawa, wazo lako zuri. Kwa hiyo itabidi uwahi pale. Mimi nitafika pale saa 1 kamili asubuhi.
Sawa, hilo limeisha faza. Ondoa shaka.
Wewe. Oya. Njoo kwanza. Oya, vipi? Mbona unatembea afu angalii watu njiani? Eh? Hii barabara ni ya babako au? Au unaona hii barabara ni ya kwako?
Samahani brother.
Samani ya nini unatembea unapamia pamia watu barabarani bila sababu ya msingi? Umevurugwa au? Okay, unaweza kuniambia una shida gani? Maanake unapamia pamia watu bure alafu mwisho siku ukaja kupigwa makofi uanze kuona binadamu wabaya. Haya, una shida gani sasa?
Ah, ndugu yangu. Niko lazy sana au siko sawa. Mama mwenye nyumba yangu ameniambia leo nihame. Kwa hiyo ni hapa natafuta chumba cha kupanga.
Okay. Una matatizo ya kodi, mwenye nyumba. Anyway, pole sana rafiki yangu. Unajua mimi nikiwa kama binadamu au nikiwa kama mwanaume mwenzio, kwa hili janga ambalo unaniambia, hata mimi mwenyewe linaweza likanikuta leo au kesho.
Pole sana. Lakini unachotakiwa kuwa makini barabarani. Unavyotembea angalia watu. Umeona sasa umekutana na mimi mstaarabu tu. Lakini kama ungekutana na mtu mwingine ambaye amevurugwa, anaweza kupiga hata makofi afu kaanza kuona binadamu wabaya. Haya yote inakuwa ya nini? Haya, leo tugombane, kesho tukutane, tushindwe hata kusaidiana. Itakuwa haina faida yoyote. Cha msingi tu kuwa makini barabarani, rafiki yangu.
Ah, asante.
Okay. Haina budi kusamehe. Mimi nimekusamehe bure. Naomba uende. Sema kuwa makini sana.
Shukrani.
Vipi? Mbona umeshtuka?
Shangazi, na maana uone
Nini?
chakula kimegeuka mawe.
Umegeuka mawe? Wote kuna matatizo.
Tatizo.
Huku ndo mtaani kwetu, karibu mtaani kwetu, huku ndo mtaani kwetu, wewe wakishua njoeni kwetu. Huku mtaani kwetu uchawi umeenea, kuna
Vipi? Mbona umeshtuka?
Shangazi, na maana uone
Nini?
chakula kimegeuka mawe.
Umegeuka mawe? Wote kuna matatizo.
Tatizo.
Ni wewe. Yaani nitakukomesha. Nitakufanyia vituko mpaka utahama humu ndani.
huku mtaani kwetu uchawi umeenea, kuna mauzauza mwenyewe utajionea. Oh, mtaani kwetu kuna vingi vibweka, wachawi mpaka watoto usije ukabisha. Mauzauza.
Marafiki zangu, kuna kitu mimi kinanichanganya.
Kitu gani?
Nilikuwa mimi na Mamilioni tunaelekea kwa mzee Ally Sound, lakini tukiwa njiani mbele akatokea katoto. Kale katoto kaliongea maneno ambayo mimi sikuyaelewa, kama alikuwa anatuamrisha hivi. Nilikasirika, nikachukua bakola ni yangu mimi nikamchape, lakini baada ya hapo sikujua nini kinachoendelea. Baadaye nakuja kushtuka kuwa nipo kwenye makaburi. Sasa najiuliza kwenye makaburi mimi nimefuata nini? Na hiko kitu ndio kinachonifanya mimi ni kinishangaze.
Pope, nisikilize nikwambie. Wanasema asiyejua maana usimpe maana. Lakini sio kwa kauli ambazo mnakuwa mnaniongelea kila siku. Leo atakuja hivi, leo utakuja hivi. Hivi nyie vipi, mna upako au? Mbona mnaniletea mapicha picha, mnaniigizia?
Pope, unakumbuka ile siku ambayo tulikaa hapa nyumbani kwa kina B na nikakueleza wewe na B kuhusu kile kitoto na mimi jinsi kilivyonitokea, kikaniongelea maneno ya ajabu sana, lakini hatimaye siku B hakutaka kunielewa, alibisha kama anavyobisha leo.
Ndo yale yale. Sasa sikilizeni jamani. Mimi naingia ndani sababu leo kwanza sijisikii vizuri. Nyie pigeni story. Shamaliza. Kinihitaji mtaniita, lakini jamani msio mnaniigizia.
Kwa na akili zangu timamu, mapicha ya kindi siyataki. Nyie nini bwana, mna upako gani?
Unajua ndugu yangu, unajua siku zote mtu hawezi kuamini mpaka akutane nacho. Sasa kwa vile bi haamini, wacha siku moja akikutana nacho, mimi naamini ataamini tu.
Sasa mwanangu, nimekuita hapa kwa sababu moja tu. Nimekuandalia ulinzi. Kila utakapotembea inabidi uwe na mlinzi kufuatana na hali ambayo iliyopo hivi sasa. Lakini pia nayafanya haya mimi kwa ajili yako mwanangu, ili uishi vizuri hapa katika mji wetu.
Ni kweli mwanangu, anachoongea baba yako, usalama wako ni muhimu sana kwako. Tunakupenda sana mwanangu kipenzi.
Hapana baba, mimi kwa sasa sihitaji mlinzi, na isitoshe atanisumbua tu.
Doli mwanangu, mimi nimejiandaa vizuri sana kukuandalia ulinzi mwanangu, kwa sababu hali ilivyo sasa hivi unaijua, na pia nayafanya haya yote kwa ajili yako. Kosa liko wapi?
Baba bana. Ah.
Hivi huyu mtoto ana akili gani? Haya anayoyafanya yako sahihi kweli? Yaani mimi naumiza kichwa kwa ajili ya maisha yake, ananiona kama mpuuzi. Kaa na mwanao uzungumze naye. Hii sio tabia nzuri. Umenielewa? Haya mama, kitakukuta cha kukukuta ndio utakapoijua dunia.
Sawa. Babangu kaniambia kanitafutia mlinzi ili awe ananilinda.
Sawa. Mimi naona ni jambo zuri kwa sababu babako anahitaji usalama wako imarike.
Sawa, lakini kwa sasa sihitaji mlinzi. Nahitaji kuwa huru ili niishi na marafiki zangu vizuri.
Unajua Doli, nikwambie kitu. Mimi naona babako yuko sahihi, wala hajakosea. Amekutafutia mlinzi ili upate kuwa salama wewe. Na ndio kwa maana anafanya yote hayo kwa ajili yako.
Sawa.
Hivi nikuulize kitu.
Niulize.
Kwani babako ana pesa sana?
Kwa nini umeuliza hivyo?
Unajua mtu kutafutiwa mlinzi sio jambo dogo. Yaani mambo hayo wanafanya watu wenye hela tu.
Amna, ni kawaida tu.
Ah bwana, tuwahi shule maana tayari tushachelewa najua.
Haya.
Tuondoke.
Huku ndo mtaani kwetu, karibu mtaani kwetu, huku ndo mtaani kwetu, wewe wakishua njoeni kwetu. Huku mtaani kwetu uchawi umeenea, kuna mauzauza mwenyewe utajionea.
Wewe mwanamke. Wow. Wewe mwanamke.
Vipi?
Vipi za siku hapa?
Safi, umekuja lini Fashion?
Na kama wiki hivi.
Wiki?
Ndiyo, na wiki.
Ina maana umetoka umekuja hata kunitafuta, hakuna tatizo?
Amna, hakuna tatizo. Lakini tu kuna vitu vilikuwa vimeingiliana vidogo vidogo tu. Sio sana. Unajua nilikuwa nafuatilia usalama wako.
Usalama wangu? Mbona sikuelewi Fashion?
Au basi. Sikia, mimi nilikuwa na haraka kidogo hapo, kuna kitu nimeagizwa. Kwa hiyo unaonaje baadaye tutawasiliana? Ili mimi niwahi nikatekeleze hicho kitu ambacho nilikuwa nakifuata, alafu baadaye tutaongea vizuri. Hakuna tatizo lolote, sawa?
Haya, sawa.
Sawa, usijali.
Ah, Na mimi pia.
Nimekumisi lakini.
Sasa ndugu zanguni, leo ndo ile siku ya kumtoa yule kiumbe wetu kafara. Tunaelewana? Na hiyo kazi utaifanya wewe maimamu.
Sawa mkuu, maana hiyo nafasi nilikuwa naitamani sana kwa hamu.
Maimamu, huyu ndio yule kiumbe nilokuambia anatakiwa kutolewa kafara. Sasa fanya kazi yako.
Sawa mkuu.
Nyie, ole wake ni muone mtu yeyote anaendelea kufanya ujinga mlokuwa mkiufanya, na endapo mkirudia, basi ndio itakuwa mwisho wenu.
Huku ndo mtaani kwetu, karibu mtaani kwetu, huku ndo mtaani kwetu.
Oya. Huyu ni malaika katoka mbinguni au ndo viepe vyetu vya duniani? Ana ngongingo, ana wowowo. Mguu wa bia, viatu vya Karume. Mambo kadada?
Poa, mzima.
Mimi mzima, naitwa Big Cask 05. Mwenzangu anaitwa nani?
Naitwa Doli.
Ah, Doli. Yaani kutokana tu na mwili wako hivi na uzuri wako inaendana hilo jina. Sasa Doli, saidia namba yako ya simu afu baadaye tuwasiliane. Twende viwanja tukale bata.
Simu sina, mimi mwanafunzi.
Ah. Akijaribika kitu. Saidia kipande kidogo cha karatasi nikuandikie namba zangu za simu afu baadaye tuwasiliane.
Doli, tumechelewa sana shuleni, afu muda umeenda. Tuondoke.
Ah, wengine kama wachawi. Yaani samaki ndo kashagusa chambo tu. Wengine wachawi kweli wapo duniani.
Huku ndo mtaani kwetu, karibu mtaani kwetu, huku ndo mtaani kwetu.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Nimekuletea maji.
Mara zote nilikuonya kuhusu yule kijana kuwa karibu na binti yako, lakini hukutaka kusikia. Sasa leo ndo mwisho wako.
Huku mtaani kwetu uchawi umeenea, kuna mauzauza mwenyewe utajionea. Oh, mtaani kwetu kuna vingi vibweka, wachawi mpaka watoto usije ukabisha.
Mara zote nilikuonya kuhusu yule kijana kuwa karibu na binti yako, lakini hukutaka kusikia. Sasa leo ndo mwisho wako.
Huku ndo mtaani kwetu, karibu mtaani kwetu.
Kwani babako alikosea nini mpaka ikapelekea kumchukia kiasi hicho? Na isitoshe hata kwenye msiba hujaja. Wenzio wapo kwenye mazishi, wewe unaenda kutembea. Fasheni kweli mwanangu?
Ni kweli unachoongea mama, lakini nataka utambue hata mimi mwenyewe sielewi kwa nini nilikuwa namchukia baba mdogo. Na katika hiyo chuki ndio kitu ambacho kilipelekea mpaka nimeshindwa kuhudhuria katika mazishi yake. Kwa kweli nimekaa na nikafikiria, nimeona sijafanya vizuri. Imeniuma kiufupi. Ndio maana nipo hapa kuomba msamaha, nisamehe kwa yote ambayo yametokea. Kwa sababu huwa wanasema maji yakimwagika hayazoleki. Kwa hiyo kwa moyo wangu wa dhati kabisa, naomba unisamehe, nimekosa. Kunisamehe kwako ndio kitu ambacho kitanipa furaha kwangu. Nisamehe bure na nakuahidi haitojirudia tena.
Sawa mwanangu, nimekusamehe ili maisha mengine yaendelee.
Nashukuru sana mamangu mdogo, na pia nafurahi kusikia umenisamehe.
Star nimemkuta.
Hiyo ndo salamu.
Samahani dadangu, Star nimemkuta.
Samahani nayo ndo salamu. Sikia, Star hapa hayupo na sijui alikoenda. Na huo muda wa kurudi yenyewe sijui. Tulilala wote. Hivi Fasheni ndio ina maana unipendi tena?
Sio kwamba sikupendi, lakini shida yako ni moja tu. Mimi nishaongea sana, acha uchawi, lakini hautaki kuacha. Na endapo kama ungeacha uchawi, mimi na wewe tungekuwa marafiki sana. Unaona kama hivi mpaka mchana unatembea na maguo meusi kama hivi. Wewe unafikiri mwanaume gani ambaye atakubali kuwa na mwanamke mchawi? Ili niwe na wewe ili uniue, si ndio? Najipenda sana. Kwa hilo hapo utakuwa umenikosa.
Basi kama ndio hivyo mimi nitapunguza.
Umeona sasa mambo yako. Sijakwambia upunguze, yaani mimi nataka uache kabisa. Na kama ukaacha, utakuwa mwanangu sana, utakuwa mtu wangu wa karibu sana. Lakini kama utashindwa kuacha uchawi, never ever happened to be with me. Haiwezi kutokea kuwa na mimi hata kidogo.
Basi kwa ajili yako itabidi tu niache.
Kaka, unajua nini? Kuna binti mzuri nimemwona. Natamani angekuwa wifi yangu.
Mdogo wangu bana. Huyo binti umemwona wapi?
Kwa na rafiki yangu.
Mzuri kweli?
Mzuri bana. Ukimwona tu utavutiwa naye.
Una uhakika ni mzuri?
Ndio.
Okay, sawa. Kwa mimi, sababu nakuamini, naweza nikasema huenda ikawa mzuri kweli. Lakini hiyo sio shida sana kwangu. Mimi naona ni bora ningemuona kwanza huyo mtu, alafu ndo tungezungumza kwa kina. Nikimuona tu nikampenda, wifi umepata. Lakini akiwa sio mzuri, utanisamehe mdogo wangu.
Usijali, nitakupeleka ukamuone.
Sawa, mimi nipo tayari. Muda wote ukiwa una nafasi, utaniambia kaka, twende tukatembee huku ukamuone. Mimi tutaenda.
Basi sasa mimi naenda chumbani kujisomea.
Haya, sawa.
Huku ndo mtaani kwetu, karibu mtaani kwetu, huku ndo mtaani kwetu.
Wewe ni nani?
Dadako yupo katika hatari sana, na ukiendelea kufanya masiara utampoteza mazima.
Dadangu mimi? Mbona sikuelewi unachokizungumza? Unamaanisha nini?
Tekeleza nilichokwambia.
Huku ndo mtaani kwetu, karibu mtaani kwetu.
Nani?
Mkuu, ile kazi umeimaliza?
Hapana. Pindi naifanya alitokea mdogo wako na kunizuia.
Mdogo wangu yule naye anajitia kimbelembele sana yule.
Na ukitaka kazi ikamilike itabidi mdogo wako afe.
Afe?
Ndiyo, itabidi afe ili niweze kukamilisha kazi yangu.
Mkuu, kwani hamna namna nyingine ya kufanya mpaka tumuue?
Hakuna.
Huku mtaani kwetu uchawi umeenea, kuna mauzauza mwenyewe utajionea. Oh, mtaani kwetu kuna vingi vibweka.
Dada, nikwambie kitu.
Niambie mdogo wangu.
Yule mtu ambaye unashirikiana naye hakufai. Pia hata hayo mambo mnayoyafanya sio mazuri kwa jamii. Mimi nilikuwa naomba muyaache.
Ni yupi huyo? Na ni mambo gani ambayo unayazungumzia? Mbona sikuelewi?
Shangazi, nimezunguka maduka yote nimekosa.
Haina shida, basi nitaenda mwenyewe baadaye.
Sawa.
Huku mtaani kwetu uchawi umeenea, kuna mauzauza mwenyewe utajionea. Oh, mtaani kwetu kuna vingi vibweka.
Fasheni! Hicho anachotaka kujaribu kukifanya, acha mara moja.
Stella, Wewe si uliniahidi ya kwamba umeshaacha uchawi wewe?
Siwezi kuacha na sitoacha, na yoyote atakayejaribu kuwa karibu na wewe au atakayeanzisha mahusiano juu yako wewe, nitamuua.
Wewe vipi wewe? Wewe umechanganyikiwa?
Oh, mtaani kwetu kuna vingi vibweka, wachawi mpaka watoto usije ukabisha. Mauzauza ndoto mbaya utaota, yani hujakosea lakini watakutesa. Huku ndo mtaani kwetu, karibu mtaani kwetu.
Odi.
Karibu. Karibu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba, vipi?
Salama. Hivi huyo rafiki yangu Star nimemkuta?
Star hata yupo.
Hayupo.
Na nahisi lakini hatochelewa kurudi.
Ah.
Shangazi, mimi naenda dukani kununua unga.
Ah, hilo sichelewa kurudi.
Sawa, sichelewe.
Basi sawa, mimi naenda, ila akirudi mwambie mimi nikuja kumuulizia.
Sawa, hilo limefika.
Ah, sawa. Naenda.
Haya, karibu.
जब आए नजर मुझे रात को उलझाता हूँ छोड़ गई मुझको, मांगता हूँ दुआ।
Samani. Mambo?
Poa, kuna tatizo?
Ndio. Tatizo lipo. Na wewe ndio unaweza kutatua tatizo langu. Najua ni mara kwa kwanza kuniona. Hata mimi pia. Nilivyokuona pale, moyo wangu umeshtuka pa. Kiukweli kabisa nimevutiwa kwa na wewe.
Hayo maneno unayoongea yanatoka moyoni au yanatoka mdomoni tu? Uko serious na hayo maneno?
Haya maneno yametoka moyoni mwangu. Lakini moyo wangu hauwezi kuzungumza. Mdomo wangu umetumika kama kutoa taarifa tu. Unaweza kunipa namba yako ya simu?
जब आए नजर मुझे रात को उलझाता हूँ छोड़ गई मुझको, मांगता हूँ दुआ बस देखो तुझको।
Mimi nawahi dukani.
Sawa. Jina nani?
Mimi naitwa Nai.
जब आए नजर मुझे रात को उलझाता हूँ छोड़ गई मुझको, मांगता हूँ दुआ बस देखो।
Stella, nisikilize nikwambie, nimechoka na haya mambo, nahitaji kujitoa. Maana naona ananitesa tu.
Unataka kutoka kwenye uchawi? Unajua masharti ya kuwa mchawi? Sasa basi nikwambie, endapo utasubutu kutoka, basi umekufa.
Bora nife, ila tambua kuwa nimechoka, nahitaji kuachana na hiyo uchawi.
Huku mtaani kwetu uchawi umeenea, kuna mauzauza mwenyewe utajionea.
Stella, nisikilize nikwambie, nimechoka na haya mambo, nahitaji kujitoa. Maana naona ananitesa tu.
Unataka kutoka kwenye uchawi? Unajua masharti ya kuwa mchawi? Sasa basi nikwambie, endapo utasubutu kutoka, basi umekufa.
Bora nife, ila tambua kuwa nimechoka, nahitaji kuachana na hiyo uchawi.
Hivi utanichukuliaje?
Dadangu, wanasema mgeni ni baraka, na huyu ndo baraka yenyewe. Niseme amekuja na jambo kubwa sana, jambo zuri sana, na hilo jambo nikisema nizungumze mimi ndaonekana mbea, si umenielewa? Kwa hiyo naomba azungumze yeye mwenyewe. Karibu hapa.
Asante. Asante sana dadangu, mimi naitwa Big Classic 05. Najua sio mgeni kwako. Sema tu ni harakati za maisha kanifikisha mbali huko. Na lengo na makusudio kuja hapa ni kwa ajili ya rafiki yetu kumsaidia. Mimi na ndugu yangu hapa ni washenga. Kuna ndugu yetu kaona jiko hapa katika familia yenu na akaamua afanye taratibu zote kama tamaduni inavyosema. Ndio maana tuko hapa leo kwa ajili ya kuleta posa, na ningependa tupokee.
Karibuni sana.
Asante. Asante sana. Asante sana.
Dadangu, jambo lingine ambalo nataka niongee ni kwamba ukiona kijana mdogo katika lika letu ameamua aoe, manake ana akili
sana,
ana ufahamu, si umenielewa? Na katika kipindi hiki ambacho vijana wanawatupa mabinti, wanawajaza ujauzito na kuwabwagia nyumbani, wewe ukapata bahati binti yako kuoleka, manake heshima tunakupa ni wewe.
Ni kweli.
Si umenielewa? Ehe. Manake tuseme tu tunashukuru sana. Ehe. Tunashukuru sana mimi na ndugu yangu hapa, si ndio?
Sana.
Ni hivyo tu.
Sawa. Mimi nimewasikia na nimewaelewa, ila nitamfikishia muhusika kisha mtapata majibu. Msijali kwa hilo.
Asante.
Asante sana.
Asante.
Aya, karibuni.
Si tukuache sasa. Asante.
Asante sana mama.
Kwa heri pia.
Haya, karibuni jamani.
Nakwambia pana hali ya hewa nzuri sana Yaani ni kama paradiso.
huko hivi. Sio kama tuko Bongo.
Kule nyumbani kwetu watoto wanabonda mawe kwenye mabati, yaani ulali
mixa kunguru.
Ni kama wachawi, kumbe ni watoto wa wachungaji.
Mwanangu Nai.
Ndio shangazi.
Kuna watu walikuja hapa, walileta barua. Wanasema wana ndugu yao anaitwa Pope, anataka akuoe. Mimi nikasema ni jambo zuri. Nikasema subiri nimfikishie muhusika, alafu nitawapa majibu yao. Sasa wewe kama muhusika ulikuwa unasemaje kwa hilo?
Kama shangazi yangu amekubali, mimi ni nani nikatae? Wewe peleka majibu ambaye nimekubali.
Kweli? Jamani, wow. Basi sawa. Watakuja nitawapa majibu yao.
Aya, ngoja mimi niendelee na usafi ndani.
Haya.
Mamdogo.
Be mwanangu.
Kwanza samahani sana kwa usumbufu, kwa sababu huu ugeni umekuwa ni wa kushitukiza sana. Katika kumbukumbu zangu naamini sijawahi kukuambia kama nitakuletea ugeni hapa, lakini hii ni surprise kwako pia. Unayemwona mbele yako huyo hapo ndio mama mkwe wako mtarajiwa, kwa maana naweza kusema ndio mwanamke ambaye nimemchagua. Nahitaji kuishi naye, nahitaji hiyo ubavu wangu wa pili. Kwa hiyo hapa ninachokuomba tu umpokee kama mama mkwe wako, na mtakuwa mko wote hapa siku zote, muda wote, kwa sababu kama unavyojua mimi ni mtu wa kutoka na kuingia.
Kwa hiyo huyu atakuwa yupo na wewe muda wote nyumbani. Naomba umpokee. Huyu ndo atakuwa mama mkwe wako kabisa.
Sawa mwanangu. Kama nyinyi mmekubaliana, mimi ni nani nipinge?
Sisi tushakubaliana tayari.
Mkwe karibu kwetu.
Asante sana mama. Nimefurahi sana maana sikutegemea. Ila sina cha kukulipa tu mama yangu. Niseme asante sana.
Usijali. Karibu sana.
Sawa, nashukuru mama.
Sawa. Jisikie huru.
Wewe ni nani? Na hapa nilipo ni wapi?
Nilikwambia mara ya kwanza kuwa dadako yupo katika hatari sana, lakini ukapuuzia. Sasa ulichokiota ndicho kitakachotokea endapo utaendelea kunipuuza.
Oh, mtaani kwetu kuna vingi vibweka, wachawi mpaka watoto usije ukabisha.
Wewe siku yako imefika. Tulikwambia usithubutu kusaliti chama, lakini ukawa mkaidi. Siku yako ya kifo ni leo. Ngoja tukuonyeshe.
Huku ndo mtaani kwetu, karibu mtaani kwetu.
Sana nashukuru sana kwa kumlinda mwanangu. Babake alimtafutia bodyguard mzuri sana kwa kuhakikisha usalama wake wakati wote.
Usijali mama, ni lazima nihakikishe usalama wake unakuwa vyema muda wote, kwa sababu hii kazi niliichagua mwenyewe na wala sikulazimishwa.
Asante sana kijana wangu. Mungu akubariki sana. Sina cha kukulipa ila Mungu tu ndiye atakulipa.
Shangazi, unajua kuna nyimbo za taarabu nazipenda, lakini sasa kuzijua sizijui, najua tu vipande vipande.
Sasa si unaenda pale library unamwambia akuwekee, unasikiliza utakaipenda, hapo anakuwekea kwenye flash uje usikilize.
Marahaba.
Umefuata nini? Au ndio bado unaitaka roho yangu? Naomba uondoke.
Shangazi, msikilize. Kwani mgeni anapokuja nyumbani kwako lazima umsikilize kwamba maneno anayoongea kwamba ni mazuri au ni mabaya, na kama ni mabaya ndio utamfukuza.
Karibu.
Sema shida yako.
Dada,
Nakusikiliza, ongea.
naombeni mnisamehe sana. Kuteleza si kuanguka, na kila mwanadamu ana mapungufu yake, na mimi nimejua pungufu langu. Naombeni mnisamehe sana.
Haya, nimekusamehe.
Hii ni vizuri mtu akijua kosa lake akaja kuomba msamaha, ni vizuri kusamehewa. Karibu.
Asante.